Kuheshimu mapenzi yake
Okuwa ekitiibwa okwagala kwa Mukama ate n'okugoberera ekkubo lya Mukama.
na kufuata njia ya Mungu. Mungu atuwezeshe.
Katonda atusobozese.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Kitu ya kwanza maswali nitakuuliza.
Ekintu ekisookera ddala kye nnyinza okubuuza, oli mu kkanisa?
Uko kanisani na mimi niko kanisani.
Nange ndi mu kkanisa.
Unajua mapenzi ya Mungu ni nini juu yako?
Omanyi okwagala kwa Mukama gy'oli?
Mungu alikuumba juu ya kitu gani?
Katonda yakutondera ki?
Wakati unafika kanisani,
Buli lw'otuuka mu kkanisa, n'oyingira ekkanisa nga tomanyi kwagala kwa Katonda gy'oli,
unaingia kanisani, haujui mapenzi ya Mungu juu yako, unapaswa tembea mwaka hata 100 kanisani na utapata kitu.
mu kkanisa oyinza okubaako ne ky'otafuna.
Mbele ya kuanza njia ya Mungu, inapenda ujue mapenzi ya Mungu juu yako.
Nga otandika ekkubo lya Mukama, kirungi nnyo okumanya okwagala kwa Mukama kugamba kutya.
Juu ya nini Mungu anataka nikuwe Bethsaida siku ya leo?
Mukama ayagala obeere mu Bethsaida leero olw'ensonga nti ayagala mu kaseera nga kano.
Juu ya nini Mungu anataka nikuombe wakati kama na haya? Juu ya nini Mungu anataka mwanangu akuwe mlevi mpaka siku ya leo?
Omwami wo ayagala kugenda.
Juu ya nini Mungu anataka nikuwe célibataire mpaka siku ya leo?
Lwaki Katonda ayagala mbeere muwuulu paka kati?
Wakati unajua juu ya nini na mapenzi ya Mungu anataka nini juu yako, na pale unaona njia ya Mungu.
Bw'omanya ensonga eyo n'okwagala kwa Mukama gy'oli, olwo oba otegedde.
Lakini kama haujajua mapenzi ya Mungu juu yako, utakuwa kanisa unarudia, au yaani njia ya Mungu.
Naye oba nga tonnaba kumanya, ojja mu kkanisa n'oddayo, tonnatandika kkubo lya Mukama.
Sababu kila mtu iko na mapenzi yake.
Buli omu alina okwagala kwe.
Mungu alipanga vizuri kwa ajili yako na familia yako.
Katonda yakola bulungi enteekateeka ze yonna, yalina enteekateeka ennungi.
Alikuwa na mpango mzuri. Ndio wakati unafika mahali hapa sasa kanisani, usione hapa yote ni watu sawa.
Ky'ova olaba otuuka mu kkanisa, tolaba nti buli omu alinga ggwe.
Kila mtu ana vifungo yake mahali hapa.
Buli omu alina kwegamba engeri gy'asibwamu, ate abamu batuuse wano,
Na wengine wamefika mahali hapa sio juu ya heri, juu ya kupika kazi ya Mungu vita.
abamu bajja kulwanisa mulimu gwa Katonda.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Wengine wanafika juu ya kufunga.
Abalala bajja kusiba, abalala bajja okugezesa amaanyi ga Mukama.
Wengine wanafika juu ya kujaribu nguvu yao. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Unajua wakati walifungaka watume Yesu Kristo, mtu hekima akasema watu waache,
Omanyi mu bayigiriza ba Yesu omu yagamba, abantu abo mubaleke, bwe kuba kwagala kwabwe kujja kuggwawo, naye bwe kuba kwagala kwa Katonda tuleme kulwanisa Katonda.
kama ni mapenzi yao itaisha, lakini kama ni mapenzi ya Mungu tusitafute kupigana na Mungu. Kama unafika mahali hapa kupiga vita, utalumia wewe peke yako.
Bw'otuuka wano okulwana entalo, ojja kwekosa wekka.
Watu wa kupiga vita kuliko walikuwa mahali hapa.
Abantu abaali balwanisa ekkanisa eno baali bangi okusinga ggwe.
Bwana asifiwe. Watu wa kupiga mapenzi ya Mungu vita, wale walitaka hata kanisa iko mlango walikimbia.
Abaali balwanisa ekkanisa baamala ne badduka abasinga.
Mungu atusaidie.
Katonda atuyambe.
Ndio kusema kila mtu iko na vision yake, iko na mapenzi yake.
Kitegeeza buli omu alina ng'ebintu by'ayagala.
Na mimi nilitaka niwe électronicien. Ilikuwa vision yangu. Lakini kumbe mapenzi ya Mungu ilikuwa pale.
Nze kugamba vision yange nze nali mmanyi gwe oyagala omuntu alina ennyonyi akuwase, omuntu payiroti y'aba akuwasa, naye kwagala kwa Katonda kuli bwe Bw'oba ng'okyalowooza ebyo, oyinza obutagenda mu maaso.
Na wewe uko pale. Wewe unataka uolewe na mtu ya mwenye kuna avion, wewe unataka uko pilote. Kweli ni mapenzi ya Mungu. Na wakati ukiangalia nafikiria mapenzi hautaenda mbali. Ndio watumishi ulimwenguni mzima sasa hivi hawako kwa mapenzi ya Mungu, wako kwa mapenzi yao.
Ky'ova olaba abaweereza mu nsi yonna tebali mu kwagala kwa Katonda, bali mu kwagala kwabwe.
Wananyanyasa kondoo ya Mungu, wananyanyasa kondoo ya Mungu.
Endiga ne bazinyuunyuuta.
Unakuta mtumishi leo, nilikutana mtumishi mkubwa mahali hapa yuko naombea mtu mshamba hotel, mwanamke
Nasanga omuweereza omu omukulu omunene ng'asabira omundiga mu kisenge,
iko réputée Kampala. Nikasema na hii sio mapenzi ya Mungu, hii ni mapenzi yake.
ate mu Kampala bamumanyi.
Bwana asifiwe.
Okwo tekwali kwagala kwa Katonda.
Ndio kusema wakati watu ya Mungu wananyanyasiwa, wengine wanakosa hata na hamu ya kupata neno la Mungu, sababu mapenzi ya Mungu wakati unajua njia ya Mungu iko mchungu tena kuliko.
Akaseera endiga za Katonda we batandika okuzinyuunyuuta, ekkubo lya Katonda kwegamba liba lifuuse ezzibu okusingako.
Mungu anapaswa leo huko mchaguliwa.
Katonda ayinza osirika, ayinza okugamba nti oli mulondemu, oba oli nabbi, oba oli pasita, oba oli bishop, naye okutuuka waawo ku kintu ekyo si leero oba nkya w'ogenda okukituukako.
Mungu anapaswa leo uko pastor, uko nabii, uko archbishop. Lakini kufika kwa kiwango hii, kufika sio leo ama kesho. Anasahau ni mwimbaji maarufu.
Ne weerabira omuyimbi,
Sasa basi mimi nakwenda kusa albumu.
ŋŋenda nfulumye alubamu yange, ojja wulira.
Utashangaa. Kuna njia ya kufikia ile promesse ya Mungu juu yako.
Waliwo ekkubo okutuuka ku ekyo ekisuubizo Katonda ky'aba akugambye oba kyakuwadde.
Kuna njia kama leo watu wanafika, mama mpikia na kuja na sindika kanisa, alipita njia.
Omuntu Mama Viki waba nga ajja n'asumba ekkanisa, waliwo ekkubo lye yayitamu n'alikkiriza okuyita mu kkubo eryo.
Mungu alimsaidia kuheshimu mapenzi ya Mungu, kuikubali. Mapenzi ya Mungu ni mchungu. Mapenzi ya Mungu hayakuwa ya heri, mtu asikudanganye.
Ekkubo lya Katonda teribangako lyangu, liba zzibu.
Kumacho wanadamu wanakuona zaidi sababu mjinga anakosa amani.
Bayinza okulaba ng'omulalu oba ng'omusiru.
Kila siku unaenda kanisani, kila siku unaenda kuomba, pata kufanya kazi inashindikana.
Buli lunaku ogenda ku kkanisa, tolina byakukola, naye mu maaso Katonda.
Lakini macho ya watu ya dunia na macho ya Mungu Anaona mapenzi ya Mungu ni ya heri.
Katonda alaba nti kirungi gy'oli, naye ng'abantu bakinyooma.
Leo nitakasirika leo, leo nitazarauliwa kesho, leo lakini kesho wale walikuwa wanadharau watanisema.
Naye abaali bakunyooma ate enkya lwo ne bakwegomba.
Wale walikuwa wananitukana watanisema kweli kuna Mungu mzima.
Bajja kukyatula nti olina Katonda.
Ukiona Waisraeli sasa tunaisha
Bw'olaba abaana ba Isirayiri,
kufika hapa na 15 tunakata. 13h15.
abaana ba Isirayiri bwe balaba Samwiri ng'akooye ne baagala okwagala kwabwe kutuukirire.
Wakati waliona Samuel amechoka, wakaexige mapenzi yao. Na wakati mtu anaomba mapenzi yake, Mungu anakuletea.
Omuntu buli w'osaba okwagala kwo n'olemerako, Katonda akukulembera.
Unaona mtoto msichana ndio anatoka analumianga sana.
Omwana omuto atamanyi ky'akola
Sasa Mungu, mimi nataka uletee mimi Bwana.
agwa nnyo kugamba mu bizibu.
Mimi nataka uletee mimi Bwana.
N'osaba Katonda, njagala musajja, njagala ompesa omusajja alina ssente, alina amagya.
Mimi nataka uletee Bwana ya pesa. Mungu amesikia.
Katonda n'akuwulira essaala zo, n'akuwa omusajja w'essente, omukafiiri, omubbi, omutamiivu, n'akutuntuza.
Anakuletea Bwana ya pesa. Mupagani, mulevya, wizi, qualificatif yote. Lakini sema Mungu, unipatie Bwana ya mapenzi yako, iye atanisaidia kuhuduma yangu ili nipate kuendelea mbele.
Naye buli lw'osaba Katonda, mpa omusajja ow'okwagala kwo ananyamba ng'okusobola okuba mu ggwe Katonda mu buweereza.
Mungu bariki mimi na Bwana atanisaidia kuhuduma yangu.
Katonda, mpa omukisa ananyamba mu buweereza bwange.
Mungu bariki mimi na watoto ambao watakutumikia kesho.
Katonda, mpa omukisa, ompa abaana abanaaba abalungi mu kukukolera, naye si abanaabeera mu by'ekika.
Hapana kama ile ya jamii. Mapenzi yako timilike kwa watoto yangu. Wakasema sisi tunataka roi.
Ne bagamba, naffe kati twagala kabaka, abaana ba Isirayiri.
Na muda ya roi ayenea, wamesema sisi tunataka king Israeli.
Ate akaseera k'okufuna kabaka kaali tekannabatuuka, naye ne bagamba twagala kabaka wa Isirayiri.
Siku maombi
Kwali okusaba kwabwe,
wakawaletea
ne baweebwa.
1 Samuel 8 1 9.
Samwiri asooka, Samwiri asooka, ne bagamba twagala kabaka.
Wamesema sisi tunataka king. Na leo maombi yako yote ambayo utaomba
Ate okusaba kwo kwonna kw'oyinza osaba, Katonda ajja kuddamu.
Mungu atakujibia. Lakini kitu ya mzuri, tafutaka kuomba mapenzi ya Mungu, hapana mapenzi yangu mimi Paulo.
Naye ekintu ekisinga mu byonna, noonya okusaba okwagala kwa Katonda, si okusaba
Mama, mapenzi yangu mimi Paulo haiko ya siku mingi, itaningiza udongo. Mapenzi yako itakuingiza udongoni.
okwagala kwo kujja kuyingiza mu magombe oba mu ttaka.
Lakini ya Mungu ni ya shida, kule mbele ni ya heri.
Naye okwagala kwa Katonda kulimu ebizibu, naye ate kulungi maaso eyo.
Wakaleta roi.
Ne babawa kabaka, bwe baabawa kabaka,
Wakalomba roi, Mungu akawajibia. Eske ilikuwa mapenzi ya Mungu?
naye kwali kwagala kwa Katonda?
Haikuwa mapenzi ya Mungu.
Tekwali kwagala kwa Katonda.
Ndio Sauli alikuwa anatembea kufuatana na miungu yao ya zamani.
Ky'ova olaba baatandika okudda mu mbeera z'okusinza ebibumbe.
Kutokutii sauti ya Mungu. Kusema mapenzi ya Mungu iko clé ya mtu kuingia kwa ufalme wa mbinguni.
Okwagala kwa Katonda kisumuluzo eky'omuntu okuyingira mu bwakabaka bwa Katonda.
Ukisoma Matthieu 7 21 à 23.
Bw'osoma Matayo
Amesema watu yote hata wanaitaka Yesu Yesu hawatarithi ufalme ya mbinguni,
7, Matayo 7, abantu bonna abagamba Yesu Yesu, 21 paka 23, tebagenda yingira mu bwakabaka.
except wale wanafanya mapenzi ya Baba yangu aliye hai, wale wanakubali uchungu, wale wanakubali kudharauliwa, wale wanakubali kutukaniwa,
Naye abo abakola okwagala kwa Katonda, abo abakkiriza kugamba ennyiike, abakkiriza okunyoomebwa, abakkiriza okuvumibwa,
njoo atarithi ufalme mbinguni.
be bajja okusikira obwakabaka bwa Katonda.
Utafika utasema mimi nilikuwa naingia kwa Bethsaida kila siku.
Ogamba nze nayingiranga mu Betisayida buli lunaku.
Huko kwa Bethsaida ayue mapenzi ya Mungu nini juu yako.
Oli mu Betisayida tomanyi wadde okwagala kwa Katonda gy'oli.
Unakuja kutuonesha maferme, unakuja kutuonesha maveste, tafuta kujua mapenzi ya Mungu ni nini juu yako.
Ojja kutulaga obukondo bwo, otulage amakooti go ge weesaze, n'olema okunoonya okwagala kwa Katonda mu bulamu bwo.
Sana mahubiri mtu analala.
Essaawa y'enjiri omuntu ne yeebaka n'ayiwa n'endusu.
Utasaidiwa siku gani?
Oliyambibwa ddi?
Bwana asifiwe.
Amiina.
Leo ndio kusema, mama Viki, mbona yako ndio nagawia?
N'ogamba Mama Viki, ebyange nga biruddeyo, ebisuubizo Katonda bye yansuubiza nga biruddeyo.
Mbona promesa yangu nagawia? Est-ce que unajua Mungu anataka kwa nini juu yako?
Omanyi Katonda ky'ayagala gy'oli?
Grand frère yangu alifika kwa Bethsaida.
Mukulu wange yatuukako wano mu Betisaida, bamuyita Waita, mukulu wange muyimbi.
Waita, pastor Waita. Haiko pastor. Iko mwimbaji. Anafika Bethsaida.
Bwe yatuuka mu Betisaida,
Amesema Mungu, saidia mimi mapenzi yako itimilike.
nyamba
Mchumba tupate kufanya nini? Apate kunikubali ili tupate kufanya nini harusi na mchumba.
okwagala, nyamba okwagala kutuukirire, nze ne fiancé wange tukole embaga.
Zamani walikuwa wanasema nini mahitaji ya kila mtu.
Kyekyali ekyetaago kye.
Mungu akasema grand frère akasema ile sio mchumba yako.
Katonda n'amuddamu nti oyo si fiancé wo, ate wandibadde omwerabira n'omuvaako, ate toli pasita, nze nakutonda kubeera muyimbi.
Na usahabu. Na hauko pastor, nilikuumbaka juu ya kuniimbia. Mama Vicky haya kutanaka na Waita.
Maama Viki Tasisinkana bulwadde muntu oyo.
Haya monaka ni siku ya kwanza. Anasema nilikuumbaka njoo ya kuniimbia.
N'amugamba, nze nakuyimba kuyimbira, omukisa gwo gunaava mu kuyimba, toli pasita, si bwe buweereza bubwa.
Na wewe baraka yako itatoka ndani ya kuniimbia, sio kazi ya kipasteri. Anatoka sana yeye mhubiri mimi napenda sana. Mimi sitaacha.
N'agamba nzaagala nnyo, n'adda ewaka.
Anarudia tu droit kunyumba. Magharibi kurudia nyumba.
Olweggulo ng'ali eka, maama w'omuwala n'amuyita.
Mamake msichana shakuya. Siku mimi nitakuona msichana yako tena.
N'amugamba, olunaku lwe ndikulaba ne muwala wange, ŋŋenda kusasula abajambula bakutte.
Nitalipa wabadi wa kuue. Na tayari invitation yake ndio iko kwa mariage samedi kule répond fiki.
Ng'ate baali batandise n'okukola kaadi ez'embaga.
Yeye alikuwa na hiyo mapenzi yake ndio ya mtamu.
Yali amanyi nti okwagala kwe kwe kulungi,
Lakini mwenzake kule anafanya mariage samedi, analeta mahitaji yake lundi, samedi unataka kufanya mariage.
n'aleeta ekyetaago kye, kugamba okusaba kwe ku Mande, naye ng'embaga ya ku wiikendi.
Njoo unaona mtu kosa kujua mapenzi ya Mungu.
Kyova olaba nti
Mungu anasema wewe tulia, utafunguliwa na kilozi yako.
Katonda agamba kakkana, ojja kusumululwa n'obulogo bwo.
Fasi ya kutulia anakuja ndio kupiga vita.
Mu kifo ky'okukakkana n'ojja okulwanyisa akakaligo.
Tulia, utabarikiwa kupitia kazi yangu.
Okakkane, onaafuna okusinziira mu mulimu.
Anasema mimi nataka rudi kwa masomo.
N'agamba, njagala kudda ku ssomero.
Kuona mtu hivi akili haiko hata moja.
Okulaba omuntu bw'ati nga n'amagezi g'essomero tolina.
Mungu alishakaombea mtu afanye kazi yake, anasema nataka rudi kwa masomo.
Katonda nga yamala dda ebibye.
Oh, mimi nafanya kazi ya mkono.
Nze nkola omulimu gw'emikono, nze ndi makanika, Tebiyinza kunnima.
Mimi mécanicien. Inanishinda jua. Sio mapenzi ya Mungu.
Si kwagala kwa Katonda.
Na Mungu, mimi nashukuru Mungu mapenzi ya Mungu ilitimilika kwangu.
Ate nze neebaza nnyo okwagala kwa Katonda kwatuukirira mu bulamu bwange nga si nze akunoonyezza.
Sio mimi mwenyewe nilitafutaka. Na wakati mapenzi ya Mungu yanatimilika kwako, watu yako wenyewe walikuwa wanakupenda watakuchukia.
Okwagala kwa Katonda buli okutuukirira gy'oli, abakwagala bakukyawa, n'otandika ekkubo lya Katonda.
Pale ndio unaanza njia ya Mungu. Oh, mimi napata promotion ya kwenda sasa Australia, invitation kwenda Australia.
Nfunye promotion, ogenda Australia.
Si afikaka omisi hiyo mambo ya unabii, si afikaka kanisa.
Tomanyi na bintu, situukangako ku bya bunnabbi.
Oh, dada yangu tunaenda uliza Mungu.
Sisita wange n'agamba tugende tubuuze Katonda.
Mutapata Mungu hapa.
Katonda munaamufuna mu Kampala ejjuddemu ebibi.
Ndani ya Kampala ya Zambia. Wanarudia Mungu anasema hawezi kufanya hata kitu moja, ni mtumishi yako.
Ne baddayo, Katonda ng'abagambye tewali kintu ky'asobola kukola.
Ndio promesse yangu, sitapataka kitu nje.
Tewali kintu ky'asobola kufuna wabbali okuggyako nga ali mu kunoonya Katonda oba mu kuweereza bwa Katonda.
Niko mtumishi. Nilifanyaga ubishi nikaanza kujichukia sana kwa maisha yangu.
Nze nagezaako okuwakanawakana naye nkyejjusa.
Lakini Mungu akanirudisha.
Naye Katonda yakomyawo buli kimu.
Kama nilitupaka kufuzu bwana Mungu alisemaka kama nitakufa.
Bwe mba nga nasigala mu mupiira gye nali nsamba, singa nandifudde.
Atusaidie.
Katonda atuyambe.
Mambo kusema mimi na wao tutaweza.
Nze naawe tetuyinza obutasobola.
Atusaidie na tukate hatua.
Katonda tuyambe tumovinge step, tunoonye okwagala kwa Katonda mu bulamu bwaffe, ate okwo kumuwa ekitiibwa.
Tafuta kujua mapenzi ya Mungu kwa maisha yako na atusaidie kuiheshimu. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Uliza kanisani Mungu anapanga nini juu yako?
Buuza mu kanisa, Katonda alina nteekateeka ki gy'oli oba bw'otandika n'obuuza wano, ojja sanga nga teri muntu n'omu amanyi nteekateeka za Katonda mu bulamu bwe.
Huko nani? Ukianza kuuliza hapa hata mtu mmoja kama kama sio muombaji. Haujue kama Mungu anakutaka hapo nini.
Tomanyi Katonda kye yakuyitira kukola.
Wakondoo wachache ndio wanajua.
Endiga ziringa emu mbale be bamanyi Katonda kye yamuyita okukola.
Na sasa ile Mathayo 7 tutaenda kufanya siku ya nini? Siku gani?
Ate Matayo 7 eyo, nze nasiibanga ennaku bbiri bbiri, Mukama n'agamba sikumanyi.
Oh Mungu, nilikuwa na sherehe siku mbili mbili, sikujui. Mambo objectif yetu sio ufalme wa dunia hii. Objectif yetu ni kule juu.
Ekigendererwa kyaffe si bya nsi bino, naye tuyitamu okugenda mu ggulu.
Hapa tu tunapita kwa dakika kidogo. Ufanye mwaka 50, ufanye mwaka 90, ufanye 100 years, ni kidogo sana ya mrefu kujuu.
Omale emyaka 90, omale emyaka emeka, myaka omanye nti ejjo mu ggulu.
Sa mateso nimeteseka, niende tena kukatalia huko juu.
Okubonaabona kwembonyebonye ku nsi, ate ne mu ggulu mmalire mu ggeyeena.
Mambo wakati kujua mapenzi ya Mungu, kitu nashinda watu ya Mungu.
Buli lw'omanyi okwagala kwa Mukama, ffe kitulema nnyo abaana ba Katonda.
Mungu anapaswa mapenzi yake kile anataka.
Katonda ayinza otugamba kino ky'ayagala, naye kitulemye nnyo.
Kitu nashinda watu ya Mungu sana ni njia ya Mungu.
Ekitusinza otulema ly'ekkubo lya Katonda.
Watu hawataki kufuata njia ya Mungu.
Abantu tebaagala yita mu kkubo lya Katonda.
Ah, mimi sitaki madharau. Mimi sitaki kutukaniwa.
Saagala saagala kunyoomebwa, nze eby'okumpisaamu amaaso sibyagala ebyo, saagala ntalo, saagala kuyomba, saagala kunvumaavuma.
Mimi sitaki mateso. Mimi sitaki vita. Na ndio njia ya Mungu ni pale.
Owulira abantu nga boogera.
Njia ya Mungu ni pale.
Ate nga Katonda bw'ayagala oyite awo, bw'aba n'akunyima ekintu ekimu, n'ateeka omuntu kumpi naawe, n'ateeka omuntu mu famire, akusekerere ku lw'ekyo ekintu ky'otalina.
Anakuima kitu fulani. Anakuima kitu fulani. Anatia mtu pembeni yako. Anatia mtu mjamii. Ndio kuchekelea hicho kitu kiongozi. Kwake anafurahi sababu ni njia yake. Na wakati unapita njia ya Mungu, huku unapata akili.
Katonda ayinza okuba nga kimusanyusa olw'ensonga nti oyita mu kkubo lye. Buli oyita mu kkubo lya Katonda ofuna amagezi.
Anataka kutosha kila kijinga ndani yako.
Ayagala akuggyemu amagezi g'obusiru.
Tunaona dada Grace anasema mimi wakati nilifika hapa, niliona mtumishi kuna sukuma watu kuomba, akalia.
Olaba Sister Grace agambye, nze bwe natuuka wano nalaba omuweereza ng'asindiikiriza abantu okusaba, Ne nkaaba n'amaziga olw'ensonga nti yali afunye ey'amagezi n'ategeera nti omuntu teyeetaaga kusindiikirizibwa kusaba oba naye.
Sababu yeye amepata akili. Ameona njia, ameanza kuona njia ya Mungu na msaada. Utarudia kwa watu wanakuombea, unafika.
Bw'obeera wano ne bakusabira n'ogamba mpulira obulumi, ne bakusabira n'otereera, n'olya akawunga k'ekiro ne weebaka ekiro kiramba n'oddamu ne weebaka n'olwala.
Maumivu, maumivu, wanakuombea unakuwa mzuri. Unakula bugali yako msiwisi. Tena kesho maumivu, maumivu. Wakati anasema unapata akili yako.
Naye buli w'ofuna okusoma ekintu n'oyiga lwaki mu Betisayida nze nzekka atafuna?
Na wakati kwa nini Bethsaida mimi tu sipatake vita? Watu watatajia maumivu, mimi ndio sipigake maumivu.
Abantu bonna bakaaba obulumi, lwaki nze?
Usema wewe ndio njia ya Mungu.
Kiba kitegeeza tonnatandika kkubo lya Katonda.
Njia ya Mungu ni mchungu.
Ekkubo lya Katonda munnange likaaba.
Njia ya Mungu ni kilio.
Ekkubo lya Katonda lirimu okukaaba, naye wamu ne Katonda atuyamba.
Lakini pamoja na Mungu anatusaidia. Biblia inasema wakati alituma mtumishi yake kwenda kupaka mtoto ya nani, mtoto Davidi mafuta,
Bayibuli etugamba bwe yatuma omuweereza we okusiiga omwana Dawudi amafuta, kwali kwagala kwa Katonda, naye okwagala
ilikuwa mapenzi ya Mungu. Lakini juu mapenzi ya mwanadamu inakokotaka macho, nabii akafurahia wa ndugu yake Davidi.
ono n'asanyukira abaganda ba David nabbi n'agamba bano basajja embavu be basaana obwakabaka.
Akafurahia wa ndugu yake, sasa huyu ndio Mungu amemchagua. Na Mungu akasema sio.
Ate Katonda n'agamba tekuli kwabo bonna bokka.
Wakati Davidi akafika, wakati kutoka pori, Mungu akasema ni huyu mpaka mafuta.
Dawudi bwe yava ku ttale, Katonda n'agamba y'oyo musiiga amafuta.
Walimpaka Davidi mafuta ya kukuwa roi ya Israeli.
Dawudi baamusiiga amafuta okuba kabaka wa Isirayiri.
Mafuta pale tayari iko roi ya Israeli.
Amafuta ne bagamusiiga, kwegamba oba ofuuse kabaka wa Isirayiri.
Lakini kulikuwa njia mpaka enda afika wapi?
Naye waliwo ekkubo lye yalina okuyitamu okutuuka ku bwakabaka obwo.
Roi ya Israeli. Haikuwa mwaka moja ama mbili.
Tegwali mwaka gumu oba ebiri, waaliwo ebizibu n'ebizibu ebyo bye yalina okuyitamu.
Kulikuwa shida na shida. Aliwindiwa na roi ya zamani. Akawindiwa.
Yayiggibwa, naye n'afuna akaseera okutta Kabaka Sawulo, naye n'amuleka olw'ensonga nti yamanya ekigendererwa kya Katonda.
Lakini akapata neema kuwa roi hii. Akugusa. Alijua kama ni njia ya Mungu. Amona mwelekeza nafasi ya heri. Mungu akasema na Moizi, nimesikia kilio ya watu wangu Egypt.
Katonda n'agamba Musa, ngenda kukutuma eri Misiri, genda obalokole abantu bange, ogenda kubanga Katonda gy'ali.
Wende ubaokoe. Utakuwa kama Mungu. Aaron ndugu yako atakuwa kama nani?
Ate Alooni
Atakuwa kama nabii.
agenda kubeera nga nnabbi.
Moizi alienda.
Musa bwe yagenda, baavaawo omulundi gumu ne bagenda.
Walitoka mara moja. Wakati Farao alifahamu watu wanafahamu mapenzi ya Mungu, vita iliongezeka.
Falaawo bwe yategeera nti abantu bano bategedde, olutalo ne lweyongera.
Wakati uko mapenzi ya Mungu, wakati unakubali njia ya Mungu, njo vita inaanza,
Buli lw'obeera mu kkubo lya Katonda, olutalo luba lutandise butandisi, enyiike eba etandise butandisi.
uchungu inaanza. Mimi nilikuwa hapa sheri kwetu, balikuwa nikamataka hapa sheri.
Nze baalinga bankwata bati ne bagamba tukumanyi olya chips, tukumanyi olya.
Grand frère, utakula hapo, tunaona unakula chips, usikula mpaka vile wewe. Kampala wananitaka, fasi yote wananitaka.
Mu Kampala buli wamu nga banneetaaga, buli wamu nga banneetaaga, naye okuva lwe nasalawo okugoba okuyingira ekkubo lya Katonda, bonna ne bankyusiza omugongo.
Lakini siku nilijua mapenzi ya Mungu kwangu, siku nilianza kufuata, yote walinigeushia mgongo. Yote.
Bonna aba famire yange ne bankyusiza omugongo.
Hapa sheria inakuwa ndio mchungu katikati ya watu.
Omuntu gwe baali babiitabiita mu famire ate ne batandika okunvuma kati.
Wanaanza kunitukana. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie.
Katonda atuyambe.
Yenye naua kanisa, tunataka kitu ya haraka haraka.
Ekyonoonye ekkanisa, twagala ebintu by'amangu mangu.
Mama Viki kufika kiwango nyeko leo,
Maama Vicky okutuuka awo waali w'omulaba,
akutesekaka mwaka mama mwaka mbili ndani ya Kampala.
teyabonaabona mu mwaka gumu oba ebiri.
Kulikuwa njia ya Mungu.
Waaliwo ekkubo lya Mukama.
Alikuwa anaenda kutafuta chakula watoto, anarudia anaenda lala kukanisa.
Yalinga agenda okunoonya emmere y'abaana, n'addayo n'asula mu kkanisa, ate nga Katonda amwagala amunoonye.
Mungu anamtaka kukanisa, ndio mapenzi yake kutimika kukanisa. Mtu ametumika mchana mzima, tena usiku tena kumakesha, tena saa maombi moja kupikia watu chakula.
Omuntu eyakoze emisana gwonna, ekiro n'abeera mu kikeesa, essaawa y'okusaba nga tegwafumbira bantu mmere, ate n'okuvumibwa n'okunyoomebwa.
Najua yake wanatukana yeye juu yake, wanamdharau juu yake. Kulikuwa njia juu ya kumfunza apate kutusaidia leo.
Waaliwo ekkubo okumuyigiriza okusobola otuyamba olunaku olwaleero.
Sema njia ya Mungu anatutayarisha.
Ekkubo lya Katonda atuteekateeka.
Ni mchungu lakini anatutayarisha. Mama, wakati utafikia kitu juu anakuletea, utaichunga.
Buli lw'otuuka ku kintu okikuuma.
Utaichunga. Ndio pesa wa malaya wanazalaka wanatupa watoto.
Bamalaaya bazaala n'asuula omwana.
Kwa nini mimi siku nazala?
Lwaki nze sizaala nga siri malaaya?
Ni njia ya Mungu.
Kkubo lya Katonda eryo.
Ni mapenzi ya Mungu.
Katonda ayagala kibeere bwe kityo.
Usichoke. Mungu anataka siku atakuletea mtoto, utajua kweli kupata mtoto hii nimeteseka.
Tokoowa kumusaba. Katonda ayagala olunaku lw'anaakuwa omwana, ojja manya nti okufuna omwana ono gwe mbonaabonedde, ojja kumukuuma.
Utamchunga kama vile macho yako. Utajua kweli na mimi nimefanya harusi leo, mwanamke ananikubali.
Ojja kumanya nti nange leero nkoze embaga, Omukyala N'ateeka mu nnyumba ye, oba omwami n'ateeka mu nnyumba, ojja kukuuma obufumbo bwo.
Bwana anatia kwa nyumba yake. Utachunga nyumba yako. Lakini ukiona tu papa makelele tu, si mimi kuna kwetu.
Naye buli w'ofuna ebintu mu kitwale.
Mimi nitaenda kwetu.
Nina ewaffe nja kununula, nzira ewaffe, nina ewaffe, gyenva tebangoba, gyenva tebangoba, buli omu n'agenda.
Si mimi kuna kwetu. Si mimi kuna kwetu. Na bwana peleka sasa mimi kuna kwetu, kila mtu anaenda sasa. Mungu atusaidie, atuwezeshe kuheshimu mapenzi yake
Katonda atuyambe, atusobozese okukuuma okwagala kwa Mukama n'okusigala mu kkubo lya Mukama, olw'ensonga nti mu ekyo mwe muli emikisa, mu ekyo mwe muli obwakabaka bwa mu ggulu.
na kubaki kwa njia yake, sababu ndani yake kuna baraka na ndani yake kuna ufalme wa milele. Mungu atubariki sana.
Katonda tuwe omukisa ku lunaku olwaleero. Amiina.
Amene.
Amiina.
Tunashukuru kwa neno.
Twebaza olw'ekigambo.
Acha ianguke kwenye udongo.